Klabu ya soka ya Yanga ya jijini Dar es Salaam jana usiku imempokea Moringa David Ndama, raia wa DRC, kuja kukamilisha usajili wake kujiunga na klabu hiyo ya jijini Dar es Salaam. Mshambuliaji huyo anakuja kuchukua nafasi ya Kindoki. Inasemekana goalkeeper wa Yanga Klaus Kindoki anaachwa ili kutoa nafasi kwa klabu hiyo kusajili mchezaji mwingine wa kimataifa. Inaelezwa kuwa kulikuwa na mvutano kuhusu kumtema Kindoki ambaye ni raia wa DRC, wakati wengine wakitaka abakizwe, lakini wengine wakasema haiwezekani kukawa na magolikipa wawili wa kimataifa. Tunajua Yanga kuna golikipa mwingine wa kimataifa raia wa Kenya. Kwa hiyo na Kindoki kunakuwa na magolikipa wawili wenye uraia ambao sio wa Tanzania. Tuangalie kisheria ikoje. Kisheria iko hivi: mwisho wa usajili wa dirisha la usajili la CAF ulikuwa ni Julai 10 saa 6 usiku, saa 6 kamili usiku. Kuanzia hapo hadi Julai 21 saa 6 kamili usiku, timu ikiongeza jina inatakiwa kulipa faini ya dola 250 ambazo ni sawa na shilingi 500,000 za Kitanzania kwa kila mchezaji ambaye itamsajili. Iwapo timu itasajili kuanzia Julai 21 hadi Julai 31 saa 6 kamili usiku, itatakiwa kulipa faini ya dola 500 sawa na shilingi milioni 1 za Kitanzania kwa kila mchezaji aliyesajiliwa kuanzia Julai 21. Hataweza kucheza raundi ya kwanza. Umeona? Hataweza kucheza kwenye raundi ya kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika. Wataanza kucheza kwenye hatua ya pili ambayo ni hatua ya makundi.